Na mpendwa msikilizaji wa DFM Radio, ni siku nyingine njema, siku nzuri ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu, na kama ilivyo desturi yetu tunakutana hapa DFM kwenye kipindi cha Deep Ibada. Deep Ibada ni kipindi ambacho tunakuwa tunazungumza misingi, kanuni za kibiblia zinazoweza kuwaongoza watu katika kumtumikia Mungu ama kumwabudu Mungu.
Amen. Yeah.
Tunaamini kwamba sehemu pekee ambayo Mungu anaweza kukutana na watu ni kwenye ibada. Kwa hiyo ni vyema watu wakajua kwamba okay, wanatakiwa kwenda vipi kwenye ibada kwa kujua kila jambo kwa namna vile ambavyo Biblia imelizungumza. Na flashback kwa maana ya kwamba inatufanya sisi tuweze kurejea ile misingi na kanuni ambazo Mungu aliziweka kwa maana ya huduma.
Amen.
Tukizifata hizo, nina uhakika tutafanya vizuri kabisa. Msikilizaji, leo katika flashback za Deep Ibada DFM Radio niko na mgeni ambaye ningependa kwanza ajitambulishe, alafu baadaye nitarudi tena kwa ajili ya kuja kutambulisha mada ambayo tutatembea nayo. Mtumishi wa Mungu, hebu karibu sana katika DFM Radio ama kwenye studio hizi uweze kujitambulisha, msikilizaji ajue wewe ni nani.
Amina. Namshukuru sana Mungu kwa kufika katika studio yenu.
Naam.
Na nimekuta nyuso za furaha na utukufu wa Mungu mkubwa.
Amen.
Mimi naitwa Aaron Luhamba Mrisho Mtandika. Ni mchungaji.
Okay.
Ndiyo.
Aaron,
Aaron Luhamba Mrisho Mtandika.
hilo jina la kwanza ni rahisi kulishika kwa sababu linafanana na la kwangu. Mimi naitwa Aaron D Ilani na nikukaribishe sasa katika kipindi chetu cha Deep Ibada.
Okay. Amen.
Na mchungaji, leo tutakuwa tunazungumza nguvu inayopinga nguvu za Mungu.
Amen. Okay.
Ama labda nikuruhusu wewe mwenyewe utambulishe kabisa kwa ufasaha zaidi. Nini tunacho topic yetu leo ni nini?
Sawa sawa. Nafikiri topic yetu ni kueleza au kuwafahamisha Wakristo au kuchambua maandiko kwa baadhi ya vitu fulani, lakini mada yetu ni nguvu inayopingana na nguvu ya Mungu.
Okay.
Tunaposema nguvu inayopingana na nguvu ya Mungu, unajua Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
Okay.
Lakini kwa nini kawa ana nguvu? Amekuwa na nguvu kwa sababu kuna ufalme ambao na wenyewe una nguvu, na ule ufalme uko kinyume na nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunazungumzia nguvu inayopingana na nguvu ya Mungu kwa mwanadamu.
Ili tujue kwamba Mungu ana nguvu, ni mpaka iwepo nguvu nyingine.
Ndio. Yes. Lazima uweze kuielezea nguvu kama hakuna nguvu. Ina maana kama Mungu ana nguvu, nguvu zake zinafanyaje kama hakuna nguvu anazopingana nazo?
Okay.
Iko nguvu ambayo inapingana na nguvu ya Mungu, na hiyo ndio tunataka tuielezee siku ya leo.
Okay, msikilizaji, mtumishi wa Mungu Aaron anasema ili tujue kwamba kuna nguvu ya Mungu ni lazima iwepo nguvu itakayopingana na nguvu za Mungu ili ionekane iliyo zaidi. Na leo tutaenda kuzungumza kwa habari ya nguvu inayopingana na nguvu za Mungu.
Yes.
Lakini lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji unayetusikiliza na kutuangalia vile vile upate kujua kwamba ni nguvu ipi ni zaidi. Wakati mwingine watu wametegemea vitu ambavyo vina nguvu lakini havina nguvu zaidi ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kwenye kipindi chetu wataelewa vizuri na ili kusudi wamtegemee Mungu.
Yes. Kweli.
Lengo letu ni kuwafanya watu wamwelekee Mungu.
Wamwelekee Mungu.
Yes. Mtumishi wa Mungu, labda moja kwa moja tunapoingia sasa kwenye hiyo mada ya nguvu inayopingana na nguvu za Mungu, hebu tuwe na msingi wetu.
Ndio.
Msingi wetu tunautoa wapi?
Okay, tunapotaka kuendelea kujua nguvu inayopingana na nguvu za Mungu, nafikiri tutaupata msingi kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 5. Marko sura ya 5 ukianzia mstari wa kwanza, kuna historia ndefu kidogo lakini nitaielezea kifupi. Unaona neno linasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo. Sasa tunataka tuone nguvu ambayo ilikuwa ndani ya huyu mtu, ambayo ilimsababisha huyu mtu. Tunapoongelea minyororo, tunaongelea kamba za chuma. Ziko kamba za chuma ambazo mtu anafungwa, lakini huyu bwana alikuwa na uwezo kuzikata zile kamba za chuma. Kwa hiyo tunaizungumzia nguvu, lakini nguvu ambayo tunaiona kwa huyu mtu, ukisoma mistari inayoendelea pale chini, wakati Yesu alipokuwa anakutana naye. Lakini kabla ya kukutana na Yesu, Unamuona ukisoma maandiko ya pale juu utaona Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, ghafla akairisha safari waliokuwa wanaifanya, akawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Lakini hakuna mwanafunzi yoyote alijua ng'ambo kuna nini. Walimtii kwa sababu yeye ndio kiongozi wa safari yao. Walipokuwa wanavuka kwenda ng'ambo, panaitwa ng'ambo ya Wagerasi, wakati wako chomboni, Biblia inasema Yesu alishuka akalala kwenye shetri. Alipokuwa amelala kwenye shetri, kukawa na upinzani. Kuna upepo ambao ulikuja ukawa unakipinga kile chombo kisifike kule ng'ambo. Sasa tutajaribu kuangalia kwa nini wanapokwenda ng'ambo wanakutana na mtu ambaye amefungwa minyororo, ameikata, anavalishwa nguo, anavua, anajikatakata na mawe, anakaa makaburini, na Biblia inasema kule makaburini alikuwa akipiga tu kelele. Sasa tunaigundua kwamba kuna nguvu ambayo huwa inazipinga nguvu za Mungu. Ina maana hata ule upepo ambao ulikuwa unawazuia ili wasiweze kwenda kule ng'ambo Yesu alipokuwa anataka kwenda. Ina maana katika tunazungumzia vitu vya rohoni. Katika ulimwengu wa roho tayari kuna mapepo au kuna mashetani ambayo yaligundua kuna mtu fulani anakuja kupingana na nguvu tulizonazo sisi.
Okay, labda mtumishi tuanzie hapo kwa huyu mtu ambaye alikuwa tayari ana hivyo vifungo.
Okay.
Umezungumza minyororo ambayo alikuwa anaikata, anakata.
Amefungwa, anakata. Yes.
Na ukasema hizi ni kamba za chuma.
Ni kamba za chuma.
Ni hizi kamba za chuma tunazozifahamu na watu wanaziona?
Yes, tunapozungumzia minyororo nafikiri hakuna mtu ambaye ajui maana ya mnyororo. Hata kama ni kamba, hata kama ilitumika kamba ya kawaida, lakini ilikuwa ni kamba ambayo ni steel sana, ambayo ni kamba kwa kibinadamu haitegemei kwamba unaweza ukamfunga mtu akaikata. Ndio maana alivyoikata alileta mshangao kwa watu, kwa sababu wanasema tulimfunga kwa minyororo akaikata. Ina maana kile kitendo cha kusema kwamba akaikata, hakuna mtu ambaye hana hiyo nguvu aliyokuwa nayo huyu mtu anaweza akafungwa akaikata.
Hii ni nguvu ambayo ilikuwa inaleta matokeo ya kawaida ya nje, kwamba mtu alikuwa anakata kamba za nje, na wakati huo kulikuwa na kitu kingine ndani yake.
Aswa. Kabisa. Sasa kwa sababu Biblia imeongelea habari ya vitu vilivyoko mwilini, lakini ilikuwa ina mlengo wa vitu vilivyoko rohoni. Sasa kifungo cha huyu mtu unaweza ukaona kiko mwilini nje, lakini sisi tunataka tuingie ndani tuweze kuangalia kifungo alichokuwa nacho ndani ambacho leo tunasema kilikuwa kinapingana na ile nguvu Yesu aliyokuwa amekwenda nayo.
Okay, na labda sasa tukiangalia hapo tunaona hiki kwanza kifungo hichi cha nje alichokuwa amefungwa.
Yes. Yes.
Na hichi ndicho ambacho watu walikuwa wanamfunga kwa sababu kulikuwa na nguvu nyingine ndani.
Aswa.
Ile nguvu iliyokuwa ndani ilikuwa ni ndogo kuliko nguvu waliokuwa wametumia hawa watu nje.
Ya, inavyoonekana kwa sababu walishindwa kumfunga. Wanasema wao wenyewe tulimfunga kwa minyororo akaikata. Ina maana walikuwa wanamzuia akae ndani, hawezekani kukaa ndani, anakata anakimbia makaburini. Ina maana nguvu iliyokuwepo ndani ya huyo mtu mmoja ilizidi nguvu iliyokuwepo nje kwa watu wengi.
Okay, sasa tuangalie hasa ndani ya huyu mtu ilikuwepo nguvu gani ambayo hiyo ilisababisha kwanza hawa waliokuwa wanamfunga nguvu yao ionekane kuwa ni ndogo.
Okay.
Kosa lao lilikuwa wapi? Kwa nini walitarajia kwamba tukimfunga huyu mtu na minyororo atatulia? Lakini kwa nini wamemfunga na minyororo na akashindwa kutulia na akaikata? Alikuwa na nini cha zaidi kuliko wao?
Ukisoma vizuri maandiko utaona kabisa wakati Yesu ameenda kuonana na yule mtu. Kitu cha kwanza Yesu yule mtu anajitambulisha. Ule utambulisho wake ndio unatuonyesha ile nguvu iliyokuwepo ndani yake. Anapoulizwa unaitwa nani, akasema mimi ni jeshi. Ina maana ndani katika ulimwengu wa roho, nje unamuona mtu mmoja, lakini ndani kuna viumbe vya rohoni ambalo vimekusanyika. Tunasema ni malaika wa kuzimu au ni nguvu za mapepo ambazo zimekusanyana zikatengeneza jeshi, na hilo jeshi linaishi ndani ya huyo mtu.
Okay.
Na akajitambulisha kwa jina, anasema Legion. Legion, ukisoma vizuri historia ya Biblia unakuta ni kundi la wanajeshi ambao linaweza kuanzia watu 200 mpaka 2000 mpaka 10,000. Wale wakiwa kombania moja wanaitwa Legion. Ina maana huku ndani kulikuwa kuna jeshi kubwa la malaika wa kuzimu ambao liko linafanya kazi ndani ya huyu mtu.